بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durus Almuhimmati Li'ammati Al-Umma, na darsa iliyomalizika tulikuwa bado tunaendelea kuelezea masala ya shirki mpaka katufikisha katika sehemu ambayo tunaondokea leo, wa mimma yastawjibu alkhawfa min ashirki, na miongoni mwa yale ambayo yenye kuwajibisha hofu ya kuogopa shirki, ikhbaru nabii, ni kutolea habari Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anna min ashirki, kwa hakika miongoni mwa shirki, ma huwa shirkun khafi, ipo ile shirki ambayo ilikuwa imejificha. Wabalagha alayhi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akafikisha mbali alayhi salatu wassalam, fi bayani khafaihi, katika kubainisha kule kufichikana kwake, bidharbi almathali, kwa kupiga mfano. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikisha mbali sana kuielezea hiyo shirki kule kufichikana kwake kwa kupiga mfano ajibin, bidharbi almathali ajibin jadir, kwa kupiga mfano ambao uliokuwa wenye mastaajabu makubwa. Jadirun an yataammalahu almuslim, inastahiki kwamba muislamu auzingatie mfano huo. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la shirku fikum, wallahi shirki kwenu nyinyi, akhfa min dabibi namli, shirki kwenu nyinyi ni jambo ambalo kwa limefichikana zaidi kuliko hata ile michakato ya sisimizi na zile harakati za sisimizi. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari fi Adab al-Mufrad, katika kitabu Adab al-Mufrad katika nambari ya hadithi 716. Na tulisema kwamba Adab al-Mufrad ni kitabu ambacho al-Imam al-Bukhari amekiandika. Kitabu hicho kinawiana kitabu hicho kama vile ukubwa wake kama Bulughu hivi, kwa maana si kitabu kikubwa wala kwamba kitabu ambacho kilichokuwa kidogo cha size. An Ma'qal ibn Yasar, kutoka kwa Ma'qal ibn Yasar radhiyallahu anhu. Wa hadha juz'u min alhadithi sahihi, na hii ni sehemu katika hadithi ambayo ilikuwa sahihi kama fi dhaifa, kama ambavyo Sheikh alivyobainisha hayo katika kitabu chake Silsilatu Hadithi Dhaifa, nambari ya hadithi 3755. Anasema ma qala mithlu dabibu namli, yale ambayo alikuwa amesema kwamba mfano Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, hakusema mfano wa mchakato wa sisimizi, bal qala, bali amesema akhfa min dabibi namli. Hakutumia tamko mithlu dabibi namli, bali alisema akhfa min dabibi namli. Fa indama yakunu almar'u jalisan, wakati ambapo mtu atakapokuwa kwamba amekaa, watamuru min jambihi, na akapita yani pembezoni mwake, namlatun, yani yule sisimizi, tadubu ila haithu wijhatiha au akthara, kawa anatweta katika ule upande wa mbele yake yule sisimizi, au akthara au zaidi. Ayashuru bihadha dabib, manake kwamba mbele yake akawa anafanya zile harakati zake yule sisimizi anatweta, manake kwamba yani anatembea katika ile michakato yake. Je, huyu mtu atahisi kwa michakato hii? Bila shaka kwamba hatohisi. Yani wewe huko sisimizi akapita mbele yake akawa anatembea mbele yake anaenda vile, kwa hiyo wewe hutohisi. Au kwamba kawa anakutambaa yule sisimizi, ikiwa tuchukulie mfano anakutambaa kwenye nguo yako hii, wewe huhisi kwamba labda chako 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 chako, huhisi kitu hicho. Maana yake kwamba sasa shirki imefichikana kuliko hata vile ambavyo ulivyokuwa uhisi wala husikii. Qala akhfa min dabibi namli, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema imefichikana zaidi kuliko dabibu namli, ile michakato ya nani sisimizi, zile harakati zake. Fahadha mimma yujibu alkhawfa wallujua daima ila Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ni miongoni mwa yale ambayo yenye kuwajibisha hofu wallujua na kurejea adaim ambako kulikokuwa kumedumu, ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yaqiya al-abda, ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani amkinge mja wake, manake mja arejee kwa Allah kwa kumtaka Allah amkinge mja wake, wa an yu'idhahu, na mlinde minashirki, kutokana na shirki. Walihadha, na kwa ajili hii, lamma akhbarahum an-nasihu salawatullahi wasalamuhu alayhi, zama mtume mwenye kutoa nasaha alipowapa habari bidhali kwa jambo hilo, hathahum, basi akawahimiza wao ala duain adhim, juu ya kuomba dua ambayo ilikuwa kubwa sana. Yajduru bikulli muslim, panastahiki kwa kila Muislamu an yahfadhahu, ahifadhi yeye dua hiyo. Yajduru bikulli muslim, panastahiki kwa kila Muislamu an yahfadhahu, ahifadhi dua hiyo, wa an yuhafidha alayhi, na idhibiti juu yake, kwa maana hifadhi na aidhibiti, maana yake kwa kuidumisha kuisoma dua hiyo. Wasiyatan, hali ya kuwa ni wasia minan nabii, utokao kwa mtume alayhi salatu wassalam, fi hadha almaqam, katika sehemu hii, maqamu tahdhir, katika sehemu hii au kisimamo hichi cha kutahadharisha, mina shirki, kutokana na shirki, wa bayanu khafaihi, na kubainisha kule kufichikana kwake, wa ujubu alkhawfi minhu, na wajibu wa kuhofu kutokana na hiyo shirki. Qala, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, ala adullukum, hivi nisiwajulishe nyinyi, ala shay'in, juu ya jambo, idha qultumuhu, mtakapolisema jambo hilo au tamko hilo au kitu hicho, adhhaba Allahu ankum qalila shirki wa kathirahu, Allah atawaondoshea kile ambacho kilichokuwa kidogo katika shirki na kile kilichokuwa kingi na kingi chake katika shirki. Mkilisoma tamko hilo, Allah jalla jalaluhu atawaondoshea kidogo chake katika shirki na kikubwa chake katika shirki. Qalu, wale masahaba akasema, bala ya Rasulullah, bila shaka tujulishe ewe mtume wa Allah. Fa arshadahum alayhi salatu wassalam, mtume alayhi salatu wassalam akawaongoza wao an yaqulu, kusema, Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, kwa hakika yangu mimi najilinda kwako, an ushrika bika, Kukushirikisha wewe Allah, wa ana a'lamu, na hali ya kwa mimi ninajua, ninajilinda kwako kutokana na kushirikisha wewe katika hali ya kwa mimi ninajua, ninajilinda nisiwe ni mwenye kufanya hivyo. Wa astaghfiruka lima la a'lamu, na ninajilinda kwako na nataka msamaha kwa lile ambalo nilokuwa mimi silijui, kwa maana lile ambalo nilikuwa silijui, basi mimi nataka msamaha wako unisamehe. Na hii dua baadhi ya sehemu utakuta imeandikwa kwa jamu, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu, yani utakuta kwamba imeandikwa katika hali ya jamu ya nahnu. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo, na hiyo ndio ilikuwa imezoleka zaidi, kwa maana vitabu vingi utakuta kwamba imeandikwa katika hali ya jamu. Kwa hiyo ni dua ambayo ilikuwa muhimu sana mtu awe ni mwenye kupendelea kuisoma na awe ni mwenye kushikamana nayo dua hiyo, ili awe ni mwenye kuepukana na jambo la kumshirikisha yeye Allah jalla jalalu katika hali ambayo anajua kwamba hii ni shirki, aepukane na jambo hilo. Kadhalika vile vile asamehewe katika zile hali ambazo yeye alikuwa hazijui. Kadhalika mimma yastawjibu alkhawfa min ashirki, kadhalika vile vile miongoni mwa mambo ambayo yanawajibisha kuwa na hofu ya mtu kuogopa kutokana na shirki. Wataamal hadha alhadith, na zingatieni hadithi hii alajiba, yenye kustaajabisha na yenye mastaajabu makubwa. Dakhala an-nabiyyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa masahaba zake, aliingia kwa masahaba zake Mtume alayhi salatu wassalam, ala sahabati, juu ya masahaba, wa hum yatadhakaruna alfitnata almukhifa almahulata alazimata fitnata ad-dajjal, yani aliingia kwa masahaba zake wakawa wanakumbushana kuhusiana na fitna almukhifa, fitna ambayo yenye kuhofisha, yenye kutisha, almahulata, tena yenye kuogopewa, alazima, iliyokuwa kubwa sana. Almahula ni yani kwamba ni ismu mafuulu ya hail, yani na masdari yake ni haulu. Umefahamu? Masdari yake ni haulu. Kwa hiyo haulu ndio kitisho, ahwalu ndio vitisho, almahula yenye kufanya nini? Yenye kuogopwa, kwa maana hiyo inaogopwa hiyo fitna hiyo, na vile vile fitna hiyo ni yenye kuja na balaa kwa kubwa sana, nayo ni fitna ya Dajjal, nayo ni fitna ya Dajjal, allati, fitna ambayo hiya ashaddu alfitan, ni fitna ambayo ilikuwa kubwa sana katika fitna, wa akhtaruha, na ni fitna ambayo ilikuwa ya hatari yake, wa adhamuha, na ilikuwa kubwa yake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ala ukhbirukum, je, nisikupeni habari mimi, bima huwa akhwafu alaykum indi, kwa lile jambo ambalo linakhofisha zaidi kwenu nyinyi kwangu mimi, kwa maana nalihofia zaidi kwenu nyinyi lisije likakufikeni jambo hilo, min almasihi dajjal, kutokana na masihi dajjal. Qulna, sisi tukasema, yani kuliko masihi dajjal, manake masihi dajjali pia ni cha mtoto. Sasa yani fitna ni kubwa sana kuliko hata hiyo, kuonyesha kwamba hiyo ni fitna ilikuwa kubwa zaidi. Qulna, sisi tukasema, bala ya Rasulullah, tukasema tujulishe ewe mtume wa Allah. Faqala, akasema, ashirku alkhafiyu, ni shirki ambayo ilikuwa imefanya nini? Imejificha. Shirki ambayo ilikuwa imejificha, an yaquma arrajulu, ni kusimama mtu, yusalli, akawa yeye anaswali, fayuzayyinu salatahu, akaipamba ile swala yake, lima yara min nadhari rajulin, kwa yale ambayo anayaona kutokana na mtazamo wa mtu, kwamba ashajua kwamba yeye hapa sasa hivi anaswali na watu wanamwangalia. Kwa hiyo akapamba swala yake akaswali kwa khushui iliyokuwa kubwa sana, yaani akanyenyekea, kunyenyekea ambako kulikuwa kubwa sana.
Kiasi ambacho ndani ya moyo wake hakuna hasa kwamba yeye anafanya kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, bali anafanya yule ambaye anamwangalia amuone kwamba anaswali yani vizuri, anaswali, anakhushui, anaswali, anatekeleza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa jambo hilo ni jambo ambalo kwa baya halitakikani, ikawa kwamba mtu lengo lake sio Allah, ikawa lengo lake aonekane na watu. Hadithi hiyo akhrajahu Ibn Majah, amesimulia Ibn Majah katika Sunan Ibn Majah nambari ya hadithi 4204 an Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, wa hasanahu al-Albani, na hadithi akifanya daraja yake kuwa ni nzuri al-Allama al-Albani fi Sahih al-Jami', katika Sahih al-Jami' katika nambari ya hadithi 2607. Hadha alladhi khafahu an-nabiy, haya ndio ambayo alikuwa ameyahofia Mtume alayhi salatu wassalam ala ummatihi, juu ya umati wake. Tazyinu salati min ajli nadhari rajuli ilayhi, kuipamba sala kwa ajili ya mtazamo wa mtu ambao anamwangalia yule mwenye kuswali, au tazyinu alhajj, au kuipamba hija, au ibadati umuman, au ibada kiujumla, min ajli nadhari rajulin ilayhi, kwa ajili ya mtazamo wa mtu ambao anamwangalia. Baadhi ya watu wao wanatoka mguu mosi mguu pili, wanakwenda kutekeleza ibada ya hija, lengo na madhumuni waitwe nani? Alhaj. Yani yeye aitwa alhaj. Alhaj, vipi hali bana? Alhamdulillah, shukuru Allah. Tena hapo sauti hata kutoka uzuri itoke, shukuru Allah. Basi dua zako bana, inshallah, mashaallah, tabarakallah. Leo hapo maneno ambayo hata hayafungamani na yale ambayo alikuwa ameambiwa, sababu ile inaonekana kwamba yeye ni alhaj na amefikia daraja ya alhaj. Wakati kwanza kuitana maneno hayo ni maneno ya bid'a, kuitana alhaji ni bid'a. Jambo hilo hajapata kuthibiti. Yani mbona hamuitani kwamba almusalli? Wewe umeswali au almusalli, yani kwamba mwenye kuswali, au asaim, mfungaji. Mbona muitani sasa? Mmefupilizika kwamba alhaj kwenye swala hamuitani kwamba almusalli, kwenye funga hamuitani kwamba asaim, au almuzaki, mwenye kutoa zaka. Mbona muitani hivyo? Kuonyesha kwamba ni mambo ambayo ya kibida ambayo watu walikuja nayo, kwa sababu zote ni ibada. Hija ni ibada, swala ni ibada, funga ni ibada, na zaka ni ibada. Tena zote ni nguzo za Uislamu, zote ni nguzo tano za Uislamu. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa kibida, ni mambo ambayo ya kuharibiana watu ibada zao, kwa sababu mtu akiitwa alhaji mbele za watu, shetani atamchezea, shetani atafanya atamkurubia tu, atamchezea. Wewe ndo alhaji bana, wewe ndio unavyoheshimika, wewe ni kadha kadha kadha. Shetani tena anakujia na mawazo haya na yale, anakuletea hili na lile katika maneno, yani katika akili yako, kwamba uone kwamba mimi kweli na jambo kubwa sana. Tumeelewa? Sasa huyu ni shetani ambaye anafisidi ile ibada ya hija, ili kwamba isionekane chochote wala isipatikane lolote lile. Sasa mtu anatakana kwamba awe makini, aitakase nafsi yake katika upande huo. Naam. Wa hadha amru, na jambo hili sarati, limekuwa jambo hili khuturatuhu, hatari zake, fi zamanina hadha, katika zama zetu hizi, ashaddu min azamani alawwal, ni kubwa zaidi kuliko zama za mwanzo. Liannahu asbaha kathirun min annas, kwa sababu wamepambazuka wengi katika watu. Yahmilu fi jaybihi jihazi jawal, anabeba mtu katika jaibi yake, katika mfuko wake. Na tulisema zamani jaibu, mmeona hii sehemu hii hapa kati, yani katikati ya kanzu hapo kunakuwa kuna uwazi fulani. Kwa hiyo hii ndio inaitwa nini? Jaibu, lugha ya zamani, kwa sababu ni uwazi ambao unaitwa jaibu. Katikati ya pashingo, nguo unovaa kunakuwa kama kuna uwazi.
Kwa hiyo wale unasikia washaqul juyub, hiyo juyubu ni jamu, jaibu ndio nini mufradi yake. Kwa hiyo walikuwa wao wakitia mikono hapa kisha kirarua hivyo, akichana nguo, yaani akichana mtu akifiliwa anatia mikono hapa kisha anararua ile nguo anachana, ndio shaqul juyub, yaani anachana zile nguo zake zile. Sisi tunatafsiri kwamba kuchana nini? Kuchana nguo, lakini kwamba ni kutia hapa katikati hapa, kisha mtu akararua, kwa sababu huu wazi ndio unaitwa jaibu. Kwa hiyo lugha inakuwa vile vile kutokana na mazingira, kutokana na hali. Kwa hiyo sasa hivi jaibu ukisema ndo mfuko kama huu, huu ndo unaitwa jaibu huu, sababu una uwazi, au hii ya pembeni ndio inaitwa nini jaibu, mifuko. Umeelewa? Na jamu yake ndio hiyo hiyo juyub, yani mifuko. Kwa hiyo anasema yahmilu fi jaibihi, anabeba katika mfuko wake jihaz jawal, kile chombo cha simu. Wa fihi alatu taswir, na ndani yake kuna ala ya kupiga picha. Fa asbaha kathirun minan nas, basi wakapambazuka wengi katika watu, fi ibadatihi, katika ibada zao, fil haramaini, wapo katika haramaini, haramaini sharifaini, maana yake wapo katika mji wa Maka au wapo katika mji wa Madina. Mtu amekwenda hija, basi utaona amenyanyua mikono hivi, anamwambia naomba chukua picha, simu ya kisha nipige picha. Ananyanyua mikono hivi katika Kaaba, piga piga picha piga. Kwa hiyo anafanya nini? Picha itoke aonekane anafanya nini? Anaomba madua, au anawezekana akachukua msahafu hivi, apiga. Umeelewa? Mmefahamu? Au kwamba amefunga swala hivi, piga picha, au anaonyesha kidole hivi, alimradi kwamba ni shetani mtupu yani. Akesha anachukua zile picha, anakuja kuwadanganya watu kwamba pale alipokuwa anaonyesha mikono, hapa nilikuwa nakuombeni madua makubwa makubwa, hapa nilikuwa niko kwenye Alkaaba, nilikuwa nikuombeni madua makubwa. Kumbe amenyamaza kimya, amenyosha mikono tu, ili aonekane kama anafanya nini, anaomba dua, au aonekane kama anasoma Qur'ani. Ikionekana picha inaonekana, baba ulikuwa unasoma Qur'ani kweli kweli. Kwa nini nimeiona picha yako kusoma Qur'ani? Hapo nilikuwa niko Maka, nilikuwa nasoma ndani mji wa Maka, kumbe alikuwa hasomi chochote. Sijui umefahamu. Sasa hizi picha hizi simu ni hatari sana. Na wallahi wa billahi tallahi, mimi binafsi nimemshuhudia mtu kwenye Alkaaba saa 8 au saa 7 za usiku amekaa anaangalia movie. Movie, mnazijua movie? Yaani ile michezo ile ambayo sisi TVZ zamani inaitwa movie ile. Yaani ile ya wazungu ile, mtu anaangalia kwenye simu yake pale. Anaangalia movie, zi movie. Yaani mtu yuko kwenye Alkaaba pale anaangalia nini? Anaangalia movie, michezo ile. Sasa unajiuliza, huyu mtu kaja kutembea, huyu mtu kaja kufanya ibada, huyu mtu kaja kufanya nini? Kwa sababu wewe kama unajua thamani kweli ya ile safari na unajua kwamba Allah wewe amekuita mpaka ukafika mbele ya nyumba yake Alkaaba, ukafika pale, akesha bado wewe unachezea simu, yaani unaangalia vitu ambavyo tayari huko nyuma wewe ulikuwa utubie uviache vitu, unakuja kuangalia pale. Sasa mtu unamkuta akashughulika anaangalia vitu hivyo na vichekesho vichekesho vingine ambavyo vinakuwa kwenye simu vile watu wanatumiana, basi ndio mtu kakaa pale anafanya nini? Anaangalia. Sasa huu ni msiba ambao ulikuwa mkubwa sana. Au fil mashair, au katika sehemu ambazo zilikuwa tukufu, mash'aril haram, katika sehemu ambazo zilikuwa tukufu kama vile Muzdalifa, Mina, Arafa, zote hizo ni mashair. Au mtu katika Safa, au mtu katika kilima cha Marwa, zote hizo ni katika mashair, sehemu ambazo zilikuwa tukufu, mash'aril haram wa ghairiha, na nyinginezo. Akbar ma yahtamu bihi iltiqatu as-suwari linafsihi athabita, ni kule mtu kujipiga picha yeye mwenyewe kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, yani kujipiga picha ambako kulikuwa kumethibiti, walmutaharrika, na picha ambayo ilikuwa imefanya nini, inatikisika. Maana yake kwamba anajipiga picha zile za kufutua zile picha, yani hazichezi, ndio zinaitwa thabita, yani linafsihi athabita, maana yake aswaru athabita. Umefahamu? Yani kwamba sura zile ambazo kwa zimethibiti zile.
Sasa yeye mwenyewe anajifyetua zile picha vile pia, au almutaharrika, sura zile zenye kutikisika, kwa maana anaweza akamwambia mtu amchukue video pale, ya Rabbi kadha, akawa anamuomba Allah huku anachukua ile picha ili aonekane kweli kwamba huyu alikuwa akifanya jambo fulani. Allati yahdifu min waraiha an yura al-akharina amalahu, picha ambazo anaweka malengo nyuma picha hizo, an yura al-akharin, kuonyeshwa wale wengine, an yuriya, sio an yura, an yuriya al-akharin, kuwaonyesha wengine, amalahu, kuonyesha wengine matendo yake ambayo yeye alikuwa ameyafanya. Hata shahadna, anasema shekhe, mpaka sisi tumeshuhudia, washahada ghairuna, na ameshuhudia wengine wasiokuwa sisi, kathira min haulai, wengi katika hawa, yaqifu inda baadhi al-amakin al-fadila, husimama mbele ya baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa tukufu, amakini dua, sehemu za dua, wale ibada na ibada. Thumma yarfau yadaihi. Kumbe shekhe pia kayaona, umefahamu? Shekhe pia kayaona, na haya lazima ukienda Maka utayaona tu, simefahamu? Haya ukienda Maka yani lazima utayaona tu, kwa sababu huo mvinyo huo upo kwa wengi. Yani wewe ukienda Maka tu hija lazima utayaona hayo, ukitaka usitaki utayaona tu kwamba mtu amesimama Arafa, basi anamwambia mtu ampige picha, yuko wapi? Yuko Arafa. Anasema thumma yarfau yadaihi, ananyanyua mikono yake, ala hayati dai, yani katika haia na muundo na muonekano wa mtu mwenye kuomba dua. Wayuslihu min hayatihi, na anatengeneza vizuri ile haia yake. Thumma taltaqat lahu as-suratu, kisha sura inamchukua. Manake sura sasa inamchukua, manake kwanza anajiweka vizuri, yani kama amevaa nini? Amevaa ile rubega ile nini ile rida ile ya juu ile, akavaa vizuri, kisha na chini, kisha baadaye na kujiweka vizuri uso wake, kisha anaomba hivi tena katika hali ya huzuni, yani ili jamaa afanye nini? Amchukue picha, umeelewa? Amchukue picha yake. Kisha kuchukuliwa tu ile picha, basi tayari hapo picha yake mwenyewe anaona kwamba amefanya jambo la maana, kumbe ni jambo ambalo kupoteza muda wake. Watantahi almuhimmatu inda hadha alhaddi, na huishia lile jambo muhimu mbele ya mpaka huu. Hamuhu an taltaqata lahu asura, hamu yake yeye ni picha imchukue inda alkaaba, wakati uko mbele ya alkaaba, wa inda aljamarat, na wakati upo katika jamarat. Jamarati maana yake katika sehemu ya kupiga mawe ndio inaitwa jamarat. Kuna jamaratul kubra, yani mwezi 10, yani mkitoka pale Muzdalifa mwezi 10, yani mnasimama Arafa mwezi 9, mnaondoka jioni pale mwezi 9 huo huo mnaondoka jioni, kwa maana saa 12 mnaondoka pale Arafa, jua likishakuzama ndio mnaelekea wapi? Muzdalifa. Kwa hiyo Muzdalifa pale mtalala, yani pale Muzdalifa unaenda kulala tu, yani magharibi naisha unaswalia pale, akisha walala, ukishaswali alfajiri tu basi muondoka Muzdalifa mwelekea wapi? Jamaratul Kubra, na kwenda kupiga mawe katika lile, yani katika ile nguzo ambayo ilikuwa kubwa ya kumpiga shetani, ndio inaitwa Jamaratul Kubra. Kwa hiyo pale mnapiga mawe, kisha mnarudi wapi? Mnarudi katika Mina. Sasa Mina ukitaka unarudi Mina, ukitaka urudi Mina kama una nguvu zako unaenda zako moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Maka, katika msikiti wa Maka. Ukifika Maka unaingia msikitini, unakwenda zako katika tawafu, unatufu tawafu ile tawafu al-ifadha. Ukishakumaliza tawafu al-ifadha unaenda zako sa'i. Kwanza ukimaliza tawafu unakwenda unaswali mbele ya makamu Ibrahim, kisha unaenda katika maji ya Zamzam unakunywa kidogo, kisha unaenda zako wapi? Na mwingine unajimwagia, ndio sunna. Kisha unaenda zako katika sa'i. Ukishakutufu sa'i warudi zako wapi? Warudi zako Mina. Ukifika Mina unanyoa. Umefahamu? Au unaweza ukanyoa hata kama hujafika Mina. Unanyoa, ukishakunyoa akesha hapo mwezi huo mwezi 10 ndio panachinjwa. Na kuchinjwa wanasimamia watu maalum kwa kule Saudia.
Yani viongozi wenu wa taasisi zile ndio ambao wanasimamia pamoja na uongozi wa Saudia. Sio kwamba wewe mwenyewe utakwenda kuchinja kama wewe, kwa sababu lau kwamba kila mmoja ataruhusiwa akachinje yeye kama yeye, bila shaka watu watauana. Watu watafanya nini? Watauana. Sababu wewe fikiria kila mmoja achinje tena katika sehemu hizo hizo za Mina, na maana watu watauana. Kwa hiyo ni watu maalum wanachukuliwa viongozi wale ambao wanakwenda kushuhudia vichinjwa vya mahujaji wao vinavyochinjwa. Baada ya hapo kisha kuchinjwa, ndio kwa mwezi ule wewe umekwishakuwa halali. Matendo ya mwezi ule pale ushamaliza mwezi 10. Umefahamu? Kwa hiyo wewe utabakia pale mwezi 11, 12, 13 upemekwa khiari. Mtu akitaka atabakia, akiwa hajataka atafanya nini? Ataondoka, atarudi zake wapi? Maka. Lakini hapo watu wamepewa khiari hiyo, na Mtume yeye mwenendo wake alikuwa akibakia pale Mina mpaka mwezi 13. Yaani hapo ndio utaona kwamba watu wako zaidi katika anasa. Yaani wewe unaambiwa Mtume ukibakia ndio bora, lakini umepewa khiari ya kuondoka, basi utakuta watu wote wameondoka, wanabakia ni wachache. Kama mwezi 10 ilikuwa vyoo mnasubiria, mwezi 11 vyoo vya kusubiria, 12, 13 unaingia choo unachokitaka. Unaingia choo unachokitaka kwa nafasi. Sasa ukiondoka mwezi 13 unarudi zako wapi? Unarudi zako Maka. Maka hapo tena kilichobakia ni tawafu alwadaa. Kilichobakia ni tawafu alwadaa. Kwa hiyo tawafu alwadaa ukimaliza, ukitufu tawafu alwadaa, basi ndio huruhusiki kukaa tena katika mji wa Maka. Maana unatufu na kuondoka zako. Kwa hiyo kama bado kuondoka, unatakana uicheleweshe hiyo, situfu tawafu alwadaa, ucheleweshe mpaka kwamba sasa mimi ndo nahama katika mji wa Maka, naondoka, safari ndo leo saa 10 sisi tunafunga safari, hatukae tena. Kwa hiyo unaenda zako kutufu tawafu alwadaa, tena unapita madukani kununua zawadi, utapita, kisha baadaye tena huyo unaondoka zako. Lakini tumeanza wapi? Tumeanza Muzdalifa. Huko nyuma kuna matendo hatujataja, sio kufikiria ndo hayo yote matendo ya hija. Kuna matendo huko, yani kwamba wewe unatufu, unafanya matendo ya umra yale, ukifanya ibada ya tamattu, na watu wengi wanatoka katika miji wanaenda kufanya ibada ya nini? Ya tamattu. Naam. Lakini hiyo itakuja darasa yake maalum. Kwa hiyo jamarat wa fil mas'a, na katika mas'a. Mas'a maana yake katika zile sehemu za sa'i ndio inaitwa mas'a, yani kwenda ta nini Safa na Marwa, na kwenda Safa na Marwa. Kwa hiyo watu wakawa wao wapigwe picha katika sehemu hizo, wainda Arafat, na katika viwanja vya Arafat, wa ila akhiri, mpaka mwisho wake. Thumma hadhihi suwar, kisha sura hizi yajaluha, anazijalia bisuwari mukabbara fi majlisihi, yani anazijalia kwamba ni sura ambazo zilikuwa zimekuzwa katika majlisi yake, au fi albamu suwar, katika albamu suwar, album ndio hiyo albamu. Albamu sinajua au mwijui, yani kwamba hii mukabbara, yani kwamba ile sura inakuzwa ile. Kwa mfano unaweza ukaingia katika sehemu wewe ukaikuta sura ndefu kubwa, yani mtu yeye amepiga sura ndogo tu, akisha baadaye kwenye majlisi yake ile sura ameiweka katika majlisi yake, ima labda ofisi yake au labda sehemu yake, ile sura anakuwa anaikuza kisha anaitia frame. Umefahamu? Anaitia frame kisha anakuwa anaiweka. Au katika albamu zake, albamu hizi ambazo za nini, za kuhifadhia sura, kwa hiyo mtu anaziweka. Waman laqiyahu, basi yule ambaye atakayekutana naye, au zarahu, au atakayemzuru, atlaahu alaiha, basi yeye humuonyesha sura hizo. Ikiwa katika majlisi yake ukiingia tu wewe unaiona sura yake. Hapa kama labda mheshimiwa alikuwa wapi? Nilikuwa niko Maka hapo. Kipindi hicho tena zinaanza story hapo. Kipindi hicho tulipokwenda sisi tofauti na sasa hivi. Kipindi hicho tulikwenda sisi na vitu kama hivyo, na hapa nimeweka kumbukumbu, lakini ibada zilikuwa ngumu kipindi hicho. Kumbe hakufanya ibada yote. Hakufanya ibada yote alipokwenda huko, kaenda kufanya ziara tu. Au katika albamu yake anamuonyesha zile picha. Kama vile ambavyo watu Wamezoea wazee wa zamani watakumbuka kwamba mtu akioa au akiolewa, basi katika kila sehemu pigwa picha yeye. Pigwa picha, anaambiwa hebu fanya kama unatia saini hapo, bwana harusi anafanya kama anatia saini, apigwa picha, sijui katika sehemu fulani apigwa picha, sijui katika sehemu fulani apigwa picha, kisha tena zile picha zote anaikiwa kwenye nini? Kwenye album. Kisha kuweka kwenye album tena akikaa na mke wake pale, hapo ulipendeza mke wangu, hapa kadha, hapa kadha. Alimbali tena ni vitu ambavyo vilikuwa hata havina maana, na watu hayo mambo wameyakuza, wameendeleza, wakawa wako nayo mpaka mtu katika birthday yake. Yani birthday ni uzushi ambao Waislamu walikuwa wameuchukua kutoka kwa nani? Kwa makafiri. Uzushi huo wakauingiza huku, lakini tusomeni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka taala. Naam. Kwa hiyo anasema au zarahu au akamzuru, atla'ahu alayhi bas atla'ahu alayhi alaiha, bas huwa anamuonyesha picha hizo. Fal amru infataha fi zamanina, jambo sasa limefunguka katika zama zetu. Hadha bishaklin khatir, anasema jambo limefunguka katika zama zetu hizi kwa shakli ambayo ilikuwa hatari jiddan sana. Lamma wujidat hadhihi alajhizatu, zama palipopatikana hizi zana hizi, hivi vyombo ambavyo vinonasa picha. Wakana fi zamani alawwal, na ilikuwa katika zama ya mwanzo, alladhi yurai, yule ambaye anataka kuwaonyesha watu, yahtaju ila an yasifa amalahu wasfan bilisani. Zama za mwanzo palikuwa panahitajika kwamba yule ambaye anataka kuwaonyesha watu matendo yake, basi lazima yeye asifu matendo yake kwa wasfu ya ulimi wake, yani kwa sifa ambayo atakayoitoa kwa kutumia ulimi wake. Yajlisu inda nnas, akae mbele za watu, wayakulu, na aseme, ana dhahabtu ila makkata, mimi bana nimekwenda Maka. Wa kuntu fi Arafat, na nilikuwa katika viwanja vya Arafat. Abki, nalia sana, nilikuwa katika viwanja vya Arafa nalia sana. Yani pale bana pana lazima utalia tukitaka usitake. Wa kuntu khashian, na mimi nilikuwa ni mwenye kunyenyekea. Wa kuntu aqifu inda jamarat, na mimi nilikuwa nimesimama mbele ya jamarat. Wa arfa'u yadai wa ad'u, na nikinyanyua mikono yangu nikiomba. Wa tena hapo ueleza mambo mengi sana. Ama al'an, shekhe anasema ama hivi sasa, muraatu samitatun biduni an yatakallama, jambo la kujionyesha limenyamaza kimya, pasi na kufanya nini? Pasi na kuzungumza. Biduni an yatakallama, pasi na kuzungumza. Yu'tihi as-suwara athabita, yani mtu anatoa picha yake ambayo ilikuwa imethibiti, wal mutaharrika, na ile ambayo ilikuwa inacheza. Wayaqulu, na husema, undhur, angalia, ma yahtaju an yatakallam, hahitaji kuzungumza. Yani mtu akionyeshwa tu picha yake, akionyesha picha yake tu anajulikana, jamaa alikuwa sehemu kadha, jamaa alikuwa anafanya kitu kadha. Wayashrahu, kwa hiyo hahitaji yeye kuzungumza la kusherehesha. Hata ina ahada al-afadhil akhbarani, mpaka mmoja katika watu ambao walikuwa bora, ndugu zangu wa bora, amenipa habari, annahu raa shakhsan, kwamba yeye amemwona mtu kana ma zamirihi, alikuwa pamoja na rafiki yake, fil masjidi, katika msikiti. Faatahu zamilahu alata taswir, akampa yule rafiki yake yule kile chombo cha kupiga nini picha. Wajalasa ala hayati almusalli, akakaa katika haia ya mtu mwenye kuswali, fi tashahudi, katika tahiyatu. Waltaqata lahu suratan, na akampiga picha pap, yani kwa maana akamfyotoa picha pya kwamba ya mtu mwenye kuswali. Thumma qama, kisha akasimama, wamasha, na akenda. Fahadhihi sura, basi sura hii madha urida biha, wewe unafikiria nini kilichokuwa kimekusudiwa katika sura hiyo? Hakuna kilichokuwa kimekusudiwa chengine isipokuwa ni ria tu. Thumma yaqulu li ashabihi, kisha usema kuambia wale wenzake, hadhihi surati, hii ni sura yangu, wa ana usalli fi lmasjidi nabawi, na mimi nilikuwa nikiswali katika msikiti wa Mtume. Wa kadhab ma kana yusalli, amesema uongo, hakuwa mwenye kuswali, bali yeye amekaa tahiyatu pale, akamwambia nipige picha sasa. Si tumefahamu? Kakaa tu tahiyatu, agesha anamwambia Ampige picha. Sasa huyu kweli alikuwa swali huyu? Alikuwa swali, bali kakaa tu mfumo atahiyatu, akasema kwamba apige picha. Kwa hiyo akachukua picha papo. Sasa anamwambia hapa nilikuwa katika msikiti wa Mtume hapa, nilikuwa na swali. Ma kana yusalli, hakuwa mwenye kuswali. Jalasa litataqita lahu sura, amekaa ili sura imchukue. Wa mithluhu al-awwal alladhi rafa'a yadayhi, na mfano wake yule wa mwanzo ambaye mwenye kunyanyua mikono yake ala hayati dai, juu ya yule katika haia ya mtu mwenye kuomba dua, yani katika muonekano wa mtu mwenye kuomba dua. Thumma yaqulu, kisha anasema mtu, hadhihi surati, hii ni sura yangu, ana ad'u, na mimi nilikuwa naomba dua. Kadhab, amesema uongo. Ma kana yad'u Allah, hakuwa kwamba yeye ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi karithatun wa musibatun, bali huu ni uchafu ambao watu walikuwa nao na ni msiba adhimatun, tena ulikuwa mkubwa sana, jiddan, kwa maana ni msiba ambao ulikuwa mkubwa. Fabaada hadha juhudi fi safari, baada ya juhudi hii ambayo mtu alikuwa ameitoa katika safari, wa nafaka na kulisha chakula, wa ghurba na ugeni, wa taab na tabu, yati bihadhi al-umur, mtu anakuja na mambo haya alati ambayo tahbitu amalahu, matendo ambayo yanaporomosha amali zake, au mambo ambayo yanaporomosha amali zake. Ni msiba ambao ulikuwa ni mbaya sana na ni jambo ambalo lilikuwa baya sana, lakini wengi wa watu si wenye kuelewa hilo na si wenye kulitambua hilo na si wenye kulijua hilo. Kwa nini? Ni kwa sababu wao wako mbali sana na jambo hilo katika uhalisia wake. Kwa leo panatosha, sababu maelezo bado yanaendelea hayo. Tukija insha Allah tutakuja kuendelea wa mimma yastawjibu al-khawfa min ash-shirki.